Promover TV, a home of testimonies.
Wito wangu ni jukwaa la watumishi wa Mungu wakielezea vile ambavyo waliitwa kwenye kazi ya Mungu. Wachungaji
Sasa imagine unaendesha gari ya abiria, alafu unasikia sasa ni wakati wako wa kusimama.
Kwa maana ulikuwa ni dereva wa mabasi.
Ya, nilikuwa dereva. Nikawa nasikia yani ile hapo na abiria, alafu unasikia sauti, unawatoa Muleba, unakuja Geita.
Hapo umepakiza abiria. Unawatoa Muleba.
Sasa unashangaa kwamba unaanza kusikia sauti wakati unaendesha gari kwamba sasa ni wakati wa kusimama kunitumikia.
Siku moja nikaona maono. Maono sasa haya ni maono. Nikaona mwanga mrefu sana, mwanga mkubwa sana umetoka juu mbinguni. Usijue kwenye usingizi, mbinguni. Umeenda mwanga mrefu kabisa.
Ile inaenda alfajiri ile, nataka unitumikie. Alikuwa ni Mungu ananiita, nataka unitumikie. Nilipoamka kwenye usingizi nikaanza kuwaza sana, hii sauti imetoka wapi? Nimelala peke yangu, hakuwepo na mtu. Nataka unitumikie, nataka unitumikie. Karibu mara ngapi? Mara tatu.
Sauti niliyoisikia mimi anaona mara nyingi ya kujifunua kwa mtu, lakini mimi alisema tu kwa sauti ya kawaida tu, alafu nikasikia amani ndani ya moyo wangu kwamba ni Mungu anazungumza na mimi.
ni kila siku ya Jumatano na Jumamosi kupitia chaneli yako ya Promover TV. Wito wangu, hili ni jukwaa la watumishi wa Mungu.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu amefanyika baraka sana. Ikiwa leo ni siku nyingine tena, karibu sana kwenye Wito Wangu na unaitazama kutokea Promover TV. Tumepiga safari kutoka tulipo Promover TV, inakuchukua zaidi ya lisali moja hivi kutoka pale ofisini kwetu Igoma kufika hapa tulipo ambapo anapatikana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kufanya naye mahojiano. Imetulazimu tumfuate huku kabisa nyumbani kwake. Ni nje kidogo ya mji ambako amejenga kasili lake, mjengo mkubwa kabisa. Baba amekaa mbali kabisa, akatueleza pia siri ya yeye kuja nje ya mji. Ni mfugaji pia, usishangae kusikia kuku na milio mingine ya pamoja na ndege. Karibu sana, mimi ni Pasco Kadushi, jina langu hilo kwenye ID utalipata pia. Ikikupendeza unaweza niita PK. Nyuma ya kamera pamoja na sauti tunaye Joshua wakishirikiana vyema kabisa na Rebecca Mboya kuhakikisha mambo haya yanakaa kwa uzuri kabisa. Karibu kwenye Wito Wangu, na mhariri mkuu kwenye mahojiano haya ni Jacktan Msafiri. Baba, karibu sana kwenye Wito Wangu.
Asante sana.
Mimi nikupe mkono wa baraka na hongera kwa kuja huku, umejenga nje ya mji na mjengo mkubwa kabisa.
Yes, asante sana. Yeah, namshukuru Mungu.
Hongera sana. Hivi kwenye Biblia ni mtumishi gani ambaye alikaa nje kabisa mji? Ajitenga kabisa. Ingawa wewe majirani wamekufuata.
Kuna ukisoma Biblia kuna watu ambao wamekaa, tunaweza tukasema walikaa nje ya mji, lakini si katika historia halisi.
Yeah. Okay.
Ya, tunaweza tukamzungumzia labda Elia alipokimbilia pangoni ama tukamzungumzia Musa alipokimbia Misri akaenda akaenda kuchunga.
Ndio. Baada ya kuua.
Kwa hiyo kule tunaamini kwenye machungo ni porini.
Ni porini. Yeah, of course.
Ya, lakini hakuna historia halisi katika Biblia ambayo inaelezea kwamba huyu alikaa mjini, huyu akakaa vijijini.
Yeah. Yeah, okay. Yeah, okay, sawa. Baba, majina yako halisi ni nani na unachunga kanisa gani?
Ya, mimi naitwa Joseph Petro Rweyemamu. Majina matatu yanayojitosheleza.
Okay.
Nachunga kanisa la Pentecost Church of God in Tanzania ambalo linaongozwa na Askofu Anyimike Gideon Mwakrasa.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Mtazamaji, ukija jijini Mwanza, jina maarufu sana watu wanakufahamu kama nabii wa kweli, Nabii Petro Rweyemamu, nabii wa kweli.
Nabii wa kweli. Yeah. Yeah, yeah.
Kulingana na dunia ilivyo sasa hivi, watu kama manabii hawafurahii kabisa.
Kwa nini watu wanakuita nabii wa kweli?
Ya, jina la nabii wa kweli lilikuja automatically.
Ndio.
Sio kwamba nilijiita.
Mm.
Kuna kipindi wakati ndipo mambo yamechanganya mjini.
Eh.
Sasa mimi nikawa ninarusha vipindi kupitia Living Water ambavyo vilikuwa vina challenge ya mambo fulani fulani.
Mm. Mm.
Yani nilikuwa na challenge mambo fulani fulani ambayo nilikuwa naona kwamba haya siyo sahihi katika imani ya Kikristo.
Kadhaa. Mm. Mm.
Sasa ile challenge ikapelekea nikapewa majina mawili, ila moja likamezwa.
Yeah. Ndio. Mm.
Nikapewa jina la muonyaji na nikapewa jina la nabii wa kweli.
Ehe.
Kwa hiyo watu wakawa wanasema huyu ni nabii wa kweli, kwa sababu nilikuwa ninazungumzia mambo ya unabii wa uongo, na kipindi kilichukua kama miezi 6 hivi kinaruka redioni kila siku.
Wa kweli. Mm. Mm. Okay. Watu wanakusikia.
Watu wananisikia. Kwa hiyo wakanipa majina mawili, muonyaji na nabii wa kweli.
Na kwa mambo gani hasa ambayo ulikuwa ukiyakemea?
Unajua waandishi mna mambo.
Mm.
Unajua Ukristo, labda nikujibu hivi kitaalamu, Ukristo una miko.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa tusije tukakwaza wengi ambao wanafuatilia kipindi hiki.
Okay. Mm.
Ukristo una miko, alafu Ukristo una kanuni.
Ndio. Mm.
Ukisoma Biblia kuna mambo ambayo yalifanywa na Yesu, yakafanywa na mitume. Sasa kihalali tunatakiwa kupita kwenye njia ile ile aliyopita Yesu na mitume.
Ndio.
Sasa kunapoinuka vingine ambavyo hatuvisomi kwenye Biblia wala dalili yake, hivyo ndio nilikuwa na vichallenge.
Mm. Okay. Na ambavyo viliibuka.
Yeah. Viliibuka.
Okay.
Vimeanza kuibuka miaka ya 2010, 2000 na ngapi.
Mm.
Yeah.
Okay. Natamani kufahamu safari yako ya kuokoka kwako wewe. Umezaliwa kwenye familia za watu ambao wameokoka, wanamjua Mungu, ama ilikuwaje mpaka ukamjua Yesu?
Of course mimi nimezaliwa kwenye familia ya Wakristo, lakini nimezaliwa kwenye familia ya warevi.
Ndio. Walevi kabisa.
Ya mi baba yangu na mama yangu mpaka nazaliwa mpaka wanakufa walikuwa wanauza pombe, zinatengenezwa nyumbani na zinauzwa nyumbani.
Mm. We.
Nilikuwa Mkristo wa kwenda kanisani na tulilelewa kwa kwenda kanisani. Wote tulikuwa tunaenda kanisani na hakuna mtu ambaye alikuwa aende kanisani, lakini tulikuwa walevi, tulikuwa waganga wanakuja nyumbani wanafanya mambo yao.
Wanafanya mambo yao pale nyumbani.
Na mimi ni mtoto wa 7 kuzaliwa kwenye familia ya mzee Petro.
Mm.
Mimi ni mtoto wa 7.
Mm.
Na kuokoka kwangu ni historia ndefu.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo mimi nimezaliwa kwenye familia ya watoto, nilikuwa wa 7 kwenye familia ya watoto 11, na nimekuja kuokoka mwaka 90.
Mm. 90.
Ya mwaka 90 ndo nimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nilikuwa nafanya kazi hapa Mwanza, na ni pengine inachekesha lakini ndivyo ilivyo.
Ndio.
Mimi nilikuwa sipendi kusikiliza watu waliookoka, wala nilikuwa sitaki hata kuwaona.
Mm.
Lakini kuna dada mmoja, ndio maana nasema inachekesha, huu ndio ukweli, na tulikuwa tunapendana sana na yule dada.
Mm. Yeah. Na huyo dada. Eh.
Kwa hiyo akaenda pale Gandiori, kulikuwa na mhubiri mmoja anaitwa mchungaji kutoka Dodoma, huyu Bishop na my God kutoka Dodoma, na mkumbuka wa kanisa la Philadelphia.
Mm.
Philadelphia alikuwa anahubiri Gandioro. Sasa yule dada alivyoenda kule akaokoka.
Ehe.
Alivyookoka akanifuata, akaniambia kama kweli unanipenda twende kesho nikuonyeshe Yesu.
Eh. Mm. Ah, bwana.
Nikamuuliza Yesu, akaniambia utamuona kwa macho yako.
Mm.
Kwa hiyo nikaambatana naye jioni yake tukaenda pale Gandioro. Mahubiri yalikuwa yanafanyikia Gandioro, mapenzi hayo.
Mm. Mm.
Sasa nikaenda Gandioro, akahubiri mtumishi wa Mungu, mstari na ukumbuka ni wa Galatia 6:17. Tangu sasa mtu asinitabishe, maana mwilini mwangu nimebeba chapa zake Yesu.
Mm.
Alivyohubiri akamaliza akasema wanaotaka kuokoka wanyoshe mikono. Yule dada akaniambia ukifika pale mbele pale ndo unamuona Yesu sasa. Yuko pale madhabahuni. Sasa sijui ni uongo uliookoka sielewi. Na mimi nikafuata mkumbo, nataka nimuone nani?
Yeah. Yesu.
Nimuone Yesu. Kwa hiyo nikafika pale madhabahuni nikafumba macho, lakini nilikuwa nimeweka mikono hivi macho naangalia.
Ya, unachungulia kwa mbali hivi.
Nilikuwa sikufumba macho. Nachungulia nione kama nitamuona Yesu.
Mm.
Mhubiri alikuwa ni Yohana Masinga kutoka Dodoma.
Umeshamkumbuka. Mm.
Sasa Baadaye mimi sikujua kilichoendelea. Nilikuja kuamka saa 3, wamenifunga mikono, wamenifanya nini, nimeshawapiga ngumi
Maana yake ni kwamba ulikuwa na pepo.
mengi sana. Sasa nilivyoamka wananiambia, babu ulikuwa kaka, usimwache Yesu, ulikuwa na mapepo mengi sana. Kwa hiyo nikakaribishwa kanisani pale Bugando. Wakati huo mchungaji alikuwa ni Bishop Charles Kuguru na John Nchambi.
Okay.
John Nchambi. Kwa hiyo nikaanza kuhudhuria ibada, sikurudi nyuma tena. Nikaendelea moja kwa moja na wokovu.
Okay. Kwa hiyo yule binti
Yaliishia hapo. Tulikuwa tunaonana kanisani, ananiambia wewe ni kaka katika Kristo. Alinisaidia kumjua Yesu. Kwa sababu nilikuwa sisikilizi mikutano wala nisingeenda popote. Bila yakaishia hapo.
Kwa mapenzi akawa yameishia hapo. Okay, safi sana. Na safari yako sasa ya wewe sasa ku switch na kuwa mtumishi wa Mungu ilikuwaje hapo?
Yaani mimi nilipata kiu ya ghafla. Yaani nilikuwa nikiona watu wanahubiri, yaani mimi nasikia natamani hata niende niwatoe pale nihubiri. Yaani nikiona mtu anahubiri natamani mimi niende nimtoe pale nifanye nini?
Uhubiri wewe.
Nihubiri. Kwa hiyo nikawa chini ya mchungaji Kuguru pale, yeye ndiye Kuguru ndo baba yangu.
Yeah.
Hata kwenye vitabu vyangu vyote nimeandika mchungaji wangu ni mchungaji Charles Kuguru.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa natamani. Sasa nikaamua kuanza kuhubiri barabarani. Hakuna soko wala genge lolote hapa Mwanza ambalo sijalihubiri.
Bwana wewe.
Hakuna. Nilikuwa nikitoka kazini naanzia Kilimahewa, Ghana, naenda Mwaroni, naenda mpaka jua linazama, nazunguka magenge yote nahubiri. Sasa katika kuhubiri kwangu kuna mchungaji akawa ananiona kila siku nahubiri.
Ukiwa na kispika ama ulikuwa unapiga mdomo tu
Mdomo wakati huo hamna speaker, unapiga makofi na watu wanajaa wanakusikiliza.
wanakusikiliza.
Nikaishiwa hata ndana nikakosa, nimeacha na kazi na pakulala nikakosa. Yaani naamka asubuhi ni magengeni kwa muda wa mwaka mzima na kitu. Nahubiri masokoni, magengeni, nazunguka mpaka Igoma, Mkuyuni, Nyegezi.
Kwa mguu.
Nazunguka. Wakati mwingine unatembea kwa mguu mpaka Igoma, mpaka Mkuyuni kwa mguu. Labda atokee Msamaria mwema akufanyie kitu.
Hongera sana.
Kwa muda wa mwaka mzima mpaka viatu vikaisha, nguo zikaisha. Kuna kumbuka nilishalala kwenye mwembe zaidi, sio mara moja, mara mbili, mara tatu, naenda kwenye mwembe napanda nalala. Asubuhi naamka naenda kuhubiri. Sasa kuna mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Prosper Victor Milinga, akaniokota. Unajua kuokota?
Kwa nini umetumia neno kuokota sasa hapo?
Kwa sababu nilikuwa sina popote, hata chumba cha kulala nilikuwa sina.
Manake
Nazunguka tu nahubiri.
sawa sawa.
Akaniokota akaniambia, kijana, naona una wito. Nataka nikae na wewe miezi 6 alafu nikufungulie kanisa.
Bwana we.
Nikakaa naye miezi 6. Ananipeleka milimani kule Bwiru kuomba. Bahati mbaya sio riziki, baba huyu alishakuwa kichaa. Yumo humu mjini. Akawa ananipeleka milimani, tunalala huko, tunaomba, tunafunga mwezi, wiki tuko milimani, wiki mbili.
Huyo baba alikuwa ni mchungaji.
Mchungaji tena alikuwa katibu wa kanda wa kanisa la Evangelistic Assemblies of God.
Leo ni kichaa.
Ni kichaa tena mbaya sana. Ana miaka karibu 7-8, ni kichaa kabisa kabisa.
Aise, shida ilikuwa ni nini kabla tujaendelea huko?
Siwezi kujua, haya ni mambo ya kiroho na Mungu.
Bwana wewe.
Sasa mwaka 93 akanipeleka Misasi. Nikawa mchungaji Misasi. Nikapata watu wengi sana. Sina mke, ni kijana, lakini ni Misasi nilipata waumini wengi sana. Akaja Maboya. Akahubiri mkutano furahisha.
Wa Calvary.
Maboya hapo sasa ndo ametoka EAGT. Kwa hiyo akaenda akahubiri mkutano pale nyuma ya CCM Kirumba huku.
Furahisha.
Kama mnaangalia nyuma kule sasa kwenye hicho kiwanja kilicho wazi.
Villa Park. Pale nishapapata.
Sasa na mimi ni sasa kiu yangu bado inaendelea. Natamani kuona mambo makubwa. Sasa alivyokuwa akinyosha mikono watu wakianguka nini, na mimi nikakimbilia huko toka Misasi nikaweka kambi mjini.
Ukatoka tena Misasi.
Misasi, sikuacha kanisa, nikatoka sasa kuja kutafuta upako ule.
Nikakaa pale wiki nzima, wakiita wa kuombea, naenda nawekewa mikono, napata upako. Bwana Kumbe mimi si nikakaribia, nikarudi kwa baba yangu huyo katibu wa jimbo aliyenipeleka Misasi kuhubiri. Nilivyokuwa akaniambia Jumapili uje uhubiri, nilivyohubiri nikanyosha mikono watu wote chini kanisa zima. Nikafukuzwa EAGT. Nikafukuzwa
Ulivyowekea mikono kanisa zima, pepo
wote chini mpaka yeye. Nimetoka kuchukua upako.
wakakufukuza EAGT.
Wakanifukuza EAGT, wakaninyang'anya na kanisa.
Ah, yeah.
Nasema anapiga power power power. Mnajua wakati huo tulifukuzwa wengi, akina tulifukuzwa wangapi kwenye kikao Bugano? Tulifukuzwa, si vibaya nikiwataja.
Yeah, so yes, bye.
Tulikuwa na mchungaji Boniface Mkami akafukuzwa. Kulikuwa na mwingine anaitwa Benjamin Mwinura yuko hapo Mabatini, wakamtimua. Kuna mzee Kamandu wakamtimua, ila yeye alikuja akarudi.
Mwinula, yes.
Eugene Mulisa, Bishop Mulisa huyo wa HHC, wote tutimuliwa siku hii.
HC. Sababu yote ilikuwa ni kwamba
Magashi, marehemu Magashi, ya kwamba tumepiga power sasa, tumeingia kwenye hii ya kuangusha watu, ukiombea watu wanaanguka.
wanaanguka au kwa hiyo ndio ikawa sababu ya kufukuzwa.
Ikawa sababu wao walikuwa naamini kwamba anayetakiwa kuanguka ni mtu aliye na pepo tu. Kama huna pepo utakiwa kuanguka. Sasa tulivyofukuzwa nikachukuliwa na marehemu Magashi sasa mwaka 94 akanifanya niwe mchungaji, akanifungulia kanisa Nyakato. Nikavuma, nikapata watu wengi sana. Pata watu wengi bwana, wako wachungaji wengi walikuwa washirika wangu hapa mjini, karibu 10 na wachungaji wengi. Akiwemo hata mwenyekiti wa CPCT, makamu mwenyekiti saa hizi wa CPCT mkoa David alikuwa mshirika wangu.
Apostle David. Apostle David.
Yes, Benjamin, huyo mchungaji Benjamin alikuwa mshirika wangu, huyo yuko national hapo. Nani huyu Chichibera huyu alikuwa naibu meya. Hao wote walikuwa vijana wangu hao. Akina David hao ambao sasa ni mchungaji wa Gilgali, Absalom, ni wachungaji wengi tu.
Bwana we. Yes.
Basi mimi Maboya akaniambia, uwe kijana una wito mzuri sana, nenda Bible school. Kwa akanichukua 95, 95, 96 zote nikawa niko Bible school, nayo si Bible College Morogoro. Boarding kabisa kama primary. Nikasoma miaka miwili.
Ukaenda kupiga shule kidogo.
Miaka miwili niliyomaliza nikaenda kusoma chuo kimoja Kenya, kiko Buruburu, kinaitwa Eastern Central Africa Bible College, Buruburu Kenya.
Kiko Buruburu kule.
Nikasoma mwaka huu mmoja.
Mmoja.
Nikirudi wakaniambia kanisa lako la mwanzo huwezi kukaa, tulishaliweka mchungaji, wakati wao wamemweka marehemu Burugu. Kwa hiyo nikapelekwa Kilosa Morogoro.
Morogoro. Sehemu gani Kilosa? Sababu Kilosa ni wilaya.
Kilosa mjini hapo.
Pale pale mjini.
Hapo hapo Mazinyungu, kwenye mto wa Mazinyungu. Hilo kanisa lililoko hapo nimelijenga mimi kwenye huo uwanja wa Mazinyungu.
Bwana we.
Kilosa mjini hapa hapa hospitali ya wilaya hapa katikati. Nikakaa hapo mwaka 97, 97 nikaoa tarehe 2 mwezi wa pili.
Mikumi huko kote mkaanza kupiga injili kule. 97.
Nikakaa Kilosa bwana, maisha magumu.
Kwa mke wako ulimpatia Kilosa.
Ni mto wa Mbeya.
Mbeya.
Nilikuwa nahubiri nchi nzima.
Okay.
Tanga, wapi, Morogoro, hakuna mkoa hata mmoja ambao sikufika mimi. Ninahubiri. Wito wangu wa injili haukuanza leo. Sasa nimehubiri mataifa 11 sasa.
Nchi za nje, kwa maana unapata invitation unaenda
Za nje. Kwa sasa. Yes. Hata mwezi wa 5 nimealikwa Marekani miezi mitatu.
miezi mitatu utakuwa Marekani.
Miezi mitatu.
Utatembelea baadhi ya majimbo kadhaa.
Ndako mahali hasa ambapo nimealikwa ni Seattle, Washington States. Lakini nimeambiwa nitakuwa California, nitakuwa New York, nitakuwa Washington DC, nitakuwa Maine, nitakuwa Mainland, nitakuwa Indiana.
Ndio. Yeah, bwana hongera sana.
Yaani nina nani. Sasa baada ya hapo ndugu yangu, maisha yakawa magumu sana. Maisha yakawa magumu Kilosa. Sadaka ni nazi na viazi. Hamna zaidi. Mwaka 98 nikaaga.
Ukawaga.
Nikawaaga, nikarudi Mwanza. Kufika Mwanza nikafikia kwa Magashi.
Okay.
Nikakaa mpaka 2001. 2001 ndo nikafungua kanisa pale Kapili Point. Pale ambapo wamejenga ile gorofa la NCCF.
Yeah, lile refu kabisa lile.
Nikaanza hapo, nikasali miezi 6 sina mshirika. Nikasali mimi na mke wangu. Na safari kaanzia hapo. Mungu akanipa kibali. Sasa nina kanisa kubwa na ni mwinjilisti tajika.
Naweza nikasema hivyo kwa sababu hakuna kanisa humu mjini, ni machache sana makanisa ambayo sialikwi kuhubiri mimi.
Wanakuita unaenda unahubiri.
Na nilikuwa katibu wa baraza la makanisa ya Kipentekoste CPCT, ila uchaguzi uliokuja ulinitoa nje, kura hazikutosha.
Okay.
Aya.
Hongera sana. Hongera sana safari yako hiyo ya namna ambavyo Mungu alikuita.
Asante, asante. Na mwaka 2014 nilichukua digrii yangu ya kwanza ya theology.
Ndio.
Nilikuwa na diploma na certificate.
Okay.
Nikachukua digrii yangu ya kwanza kutoka chuo kinaitwa my God, ngoja kuleta kasheshe hapa. Lakini nimechukua digrii yangu ya kwanza na baadaye nimechukua tena masomo ya Emmaus nimeyamaliza, na kwa sasa nimechukua masomo ya uongozi wa Kikristo na elimu ya Kikristo kwa ngazi ya masters ambayo sijamalizia, bado ninasoma.
Ndio. Kwa bado unasoma. Hongera sana.
Niko mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Yeah.
Okay, hongera sana kwa vile Mungu ambavyo amekutumia kwa kweli. Historia yako inavutia. Na tuna vijana wengi sana inawezekana hata sasa hivi wanakufuatilia ambao wanahubiri asubuhi sehemu tofauti tofauti, lakini kipindi kile unahubiri wewe na sasa hivi tofauti.
Yeah.
Sasa hivi wanahubiri masokoni, wakimaliza tu kuhubiri wanawazungukia, wanaomba zile sadaka. Nafikiri zinawafanya wanapata nguvu ya kuendelea kuhubiri.
Yeah.
Hongera.
Kipindi kile chetu ukihubiri unamaliza unaondoka, na haikuwa kama sasa.
Auombi sadaka.
Zamani ukipiga makofi tu unaanza kuimba watu wanajaa.
Sasa hivi ni ngumu.
Sasa hivi hawaji mpaka uweke speaker ufanye nini, uwe na waimbaji, lakini kipindi kile watu walikuwa wanajaa tu.
Mambo mengi. Okay. Umetuelezea ulisikia wito ndani ukikusukuma kuanza kumtumikia Mungu. Sasa hivi watazamaji kuna ambao wanakufuatilia sasa hivi hapa. Inawezekana wakawa na wao wana wito, tunawashauri nini? Tunajuaje huyu ni Mungu sasa anasema juu ya kumtumikia?
Unajua wito wa kimungu hauanzi na mawazo ya mwanadamu, hauanzi na ushawishi wa mwanadamu.
Ndio.
Wito wa kimungu ukiupata utausikia we mwenyewe, yaani ile kiu, yale matamanio ulionayo, na si kwamba unatamani mapato.
Ya ndani.
Unajua kuna wachungaji wa aina tatu sasa, Mungu atusamee. Kuna waliokosa kazi wakaona uchungaji ni njia ya kukimbilia, kwa hiyo wakaingia.
Ndio.
Kuna waliotamani yani heshima ya wachungaji. Unajua kuna wakati wachungaji wana heshima sana wakatamani, lakini kuna wale ambao hawakutamani chochote, hawakukosa chochote, bali walisikia msukumo kwamba nikiteta watu kwa Yesu, nikifanya hivi nitakuwa nimefanya jambo jema.
Ndio. Yeah.
Hawa ndio wanapita kwenye uchungaji. Mimi nakwambia maisha niliyokuwa nayo huko nyuma na maisha niliyokutana nayo kwenye miaka 7 8, kama ningekuwa sikuitwa ningerudi,
Ndio. Kabisa.
ningeacha kabisa. Kwa hiyo mimi ninatoa ushauri kwamba bado shamba la Mungu ni kubwa na bado wanahitajika watu wengi, lakini ni ombi langu na dua zangu, mtu asiende kwa sababu ya matamanio ya kitu chochote. Ahakikishe ni kweli Mungu kasema naye. Na unaweza ukaenda kwa maaskofu, kwa watu wenye hekima, ukawaelezea unasikia nini, una hali gani, ambao wana uwezo wa kukuambia kwamba kwa hili na hili ni Mungu amekuita. Hata Samueli aliambiwa na kuhani Eli kwamba Bwana huyo ni Mungu. Kwa hiyo kwenda kwa watumishi wa Mungu kajieleza, yawezekana ni emotion, ni msisimuko tu wa kawaida, sio wito au nini. Kwa hiyo lakini ukienda kwa watumishi wenye hekima ukawaambia, watakushauri. Na lazima uhakikishe una mzazi wa kiroho. Huwezi kukurupuka tu na nyanyuka tu tumekuwa mchungaji. Matokeo yake ndo tunapata wachungaji feki, wachungaji ambao wanaoa washirika wao. Lazima sio kuoa niliko kuongelea
Kwani kuoa mshirika ni haitakiwi? Okay. Kwa maana ya kuchiti ile ule umalaya ule.
ni umalaya ule ya.
Okay, nikafikiri mchungaji.
Kuoa mshirika unaweza kuoa, si mwanamke bwana. Japo wengi wanasema ni watoto, ukioa mtoto unaoa mtoto wako, lakini mimi sioni kama kuna shida.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Mimi Kwangu sioni kama kuna shida.
Yeah, okay, sawa. Kama bado unakuja oa, kwa kama umeona ndani
Ukamwona mshirika ndani unaoa tu. Mimi sioni tatizo kwa sababu huowi mshirika, unaoa mwanamke.
ya unampa Safi sana. Hongera sana.
Asante.
Sasa kanisa letu linapatikana wapi?
Kanisa linapatikana Kilimahewa kwa Msuka Darajani, lakini mwisho wa mwezi huu tunahama.
Mwisho wa huu mwezi wa tatu.
Mwezi huu ya Jumamosi tunaanza maandalizi ya kujenga. Pale tulipokuwa kuliathiriwa na mto, huo mto wa bonde la kwa Msuka.
Okay.
Kwa hiyo umekula nusu ya kiwanja, umevuruga kila kitu.
I see.
Sasa kwa neema ya Mungu tumenunua kiwanja kizuri ambako hakuna mapito ya mto, ili tumjengee Mungu nyumba.
Yeah. Yeah.
Eneo la uwanja wa mbuzi
I mean, maduka 9.
maduka 9 uwanja wa mbuzi. Hapo hapo kwenye uwanja ukiangalia hivi kuna sehemu kuna wamejenga mafremu mengi ambayo hayajaezekwa.
Yeah. Yeah.
Sasa hayo mafremu yote yako kwenye kiwanja chetu ambacho tumekinunua.
Aha.
Turudi nyuma kwa ajili ya kujenga kanisa. Yeah.
Okay. Maduka 9.
Maduka 9.
Kituo cha ukivuka maduka 9 kituo kinachofuata.
Hapana. Ukivuka maduka 9 kuna barabara hii inayoshuka mkono wa kulia, inashuka chini hivi ya vumbi, unateremka nayo hiyo.
Okay. Ukiwa pale maduka 9.
Yaani unashika barabara ya kwenda Chamwenda, unashuka moja kwa moja mpaka uwanja wa mbuzi.
Ehe. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mwezi wa tatu huu au
Yaani kuanzia Jumapili ya mwezi wa 3 wa kwanza lazima tusalie huko.
Okay.
Kwanza pale hata serikali walituzuia kujenga majengo la kudumu kwa sababu ya ule mto.
Ya ule. Okay. Okay. Kwa hiyo mtazamaji, kama utatamani kuabudu pamoja na mchungaji hapa, baba yetu hapa, basi kumbe unaweza ukasogea kule ambako ni maamio mapya kama baba ambavyo ametueleza kuanzia mwezi ujao.
Ya hiyo ni kuanzia mwezi ujao. Lazima tuhame.
Okay. Sawa. Na wewe unapatikana wapi hasa? Kwa mfano mtu anahitaji kuonana na wewe, kuwasiliana na wewe, lakini kabla ya hayo nafikiri mtu atachukua mawasiliano kwa baadaye baadaye hapo.
Yaani mimi muda wangu wote ukiondoa Jumatatu na Ijumaa, muda wote napatikana kanisani.
Unapatikana kanisani.
Siku ya Jumanne napatikana kuanzia saa 4 mpaka saa 12, Jumatano, Alhamisi, Jumamosi na Jumapili kwenye ibada.
Okay.
Siku ambazo sipatikani ni Jumatatu na Ijumaa, nashinda nyumbani.
Okay.
Yaani nashinda nyumbani, naongea na familia, na cheka na mke wangu basi. Lakini hizo siku nyingine zote, yani siku 5 zote napatikana kanisani.
Unakuwa nyumbani mwa Bwana. Okay. Sawa.
Yeah.
Baba, udhihirisho wa Mungu katika huduma yako sasa tunauelezeaje?
Ni mambo makubwa.
Mungu ametenda.
Ni mambo makubwa. Na kama tungekuwa tunasema tulete watu watoe ushuhuda, ni mambo makubwa. Tunao watu ambao wamepona mpaka kansa.
Ndio.
Tunao watu ambao wamekuja wana miaka zaidi ya 15 ngapi hajawahi kupata mtoto, wamekata tamaa, wamezaa. Tunao watu ambao wameponywa magonjwa mengine ukiyasema watakwambia nyie ni waongo.
Yataje tu baba. Hatuwezi kumzuia mtu kukataa.
Lakini tunao watu, mimi ninao watu ambao wamepona HIV kabisa na wamepima na vipimo vipo.
Ndio. Wamepona.
Hata ukitaka kudhibitisha unaweza kuja tukadhibitisha kwa vipimo vya hospitali, sio moja. Tunao watu ambao Mungu, niseme hivi, yale ambayo Mungu anayatenda kwetu sisi wenyewe tunashangaa.
Ndio.
Yaani kuna mambo Mungu anayatenda sisi wenyewe tunashangaa. Sasa ni kwa sababu hatujawa katika mfumo mkubwa ule wa kujitangaza kwenye televisheni, kuweka mashuhuda hayo, ndo unakuta basi mambo yanafia chini chini, isipokuwa yule atakayepata mtu wa kumleta huyo huyo basi.
Lakini kuna mambo hatuwezi kuongea kama haya mambo ya mapepo, mambo ya nini, hayo ni kawaida tu, tunafurumusha tu yanaondoka.
Na garagaza.
Lakini hata magonjwa mazito sisi hatuyaogopi, kwa sababu tumeona watu waliougua maradhi, acha magonjwa, maradhi wameponywa.
Mm. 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 Mm.
Unajua hii nazungumza ni public, hata washirika wangu wataona.
Yes.
Kwa hiyo sio jambo hata tumeona viziwi wamesikia.
Yeah. La mm.
Sio wote waliokuja kanisani kwetu wamepata uponyaji, lakini wengi wao wamepona.
Mm. Bwana amepona. Amen. Tukufu kwa Bwana.
Amen.
Yeah. Sasa wanakupataje? Unapatikana wapi nje ya kanisani? Unatumia mitandao ya kijamii?
Yes, mimi na ninapeleka mafundisho yangu na maombezi yangu mara nyingi yanapatikana.
Tunakuona wapi na wapi? Mm.
Ninafanya nini kanisa, linafanya nini.
Mm. Mm.
Ya, tuko kwenye channel ya TikTok, nipo
Mm. TikTok upo?
na inaitwa hivyo hivyo Joseph Petro Rweyemamu, hivyo hivyo tu TikTok napatikana, unaweza ukaona tunafanya nini.
Rweyemamu TikTok. Ehe. Mm.
Lakini Facebook nipo, ninapatikana Petro Joseph nani, napatikana Joseph Petro, Nabii Joseph Petro.
Ndio. Okay.
Sawa, kwenye Facebook, alafu Bishop Joseph Petro Rweyemamu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo lakini pia nina channel ya YouTube.
Okay. Mm. Okay.
Hii channel tulianzisha kwa ajili ya kuokoa ndoa.
Mm. Aha. Ni mwalimu mzuri pia masuala ya ndoa.
Yes, tena kama Kenya, Rwanda, South Africa, nakaribishwa mara kwa mara kufanya makongamano ya ndoa.
Ehe. Mm. Bwana we.
Hapa Tanzania ndo sijajua mambo yanaendaje, lakini naamini iko siku.
Eh.
Kwa hiyo katika chaneli yetu inaitwa Jibu la Ndoa, YouTube ya Jibu la Ndoa.
Mm. YouTube ni jibu la ndoa.
Kwa hiyo mtu akienda pale Jibu la Ndoa atatupata.
Ah, bwana we. Mm.
Lakini hivi karibuni nimeanza kuchanganya pia na mafundisho mengine ambayo tunafanya kanisani, lakini video chache.
Mm. Okay.
Video karibu zilizoko karibu 20 na ngapi, zote zinazungumzia mambo ya ndoa, jinsi ya kuishi na mke.
Mm.
Nina experience ya miaka 27 sasa kwenye ndoa, 26, 27.
Kwenye ndoa. Ah, okay.
Kwa hiyo ninaweza nikawafundisha. Kwa hiyo kwenye Jibu la Ndoa YouTube ni mahali pazuri sana kwa watu ambao wanaishi kwenye ndoa, kwa sababu tumepitia maeneo mbalimbali ya mambo ya ndoa.
Umenifurahisha pia. Mm. Mm.
Mambo gani yanaweza kufanya ndoa ivurugike, mambo gani unaweza kufanya ndoa ikawa salama, mambo gani unaweza kufanya ili ndoa yako iheshimike, uaminifu, jinsi ya kutunza uaminifu katika ndoa, kwa nini ni muhimu wanandoa kuheshimiana, kwa nini ni muhimu wanandoa kuongea na mambo mengine.
Mm. Mm. Okay. Nafikiri kwenye neno la siku tutakupa nafasi angalau utupe neno.
Yeah, niko tayari.
Ya, sawa. Sawa. Mawasiliano yako ya simu unatoa pia au unaogopa kupigiwa simu?
Yeah. Hapana, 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 hapana. Mimi napokea simu.
Mm.
Ninatumia mara nyingi nina namba zangu za binafsi, alafu nina namba ya kanisa ambayo ndo nimekuwa nikitaja maredioni.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hiyo ndiyo namba ambayo naweza nikaitaja kirahisi, ambayo ni ya kanisa, lakini ninayo mimi ni 0746 80 59 75.
Sawa. Mm. Unaweza tu ukairudia tena kwa uzuri kabisa.
Ya 0746 80 59 75.
Mm. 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 Okay.
Ya.
Sawa. Unaweza ukaitumia hiyo namba kama ambavyo unaiona kwenye video hapo inapita kwa chini. Unaweza ukaitumia hiyo namba ukachukua. Unahitaji msaada wote wa maombi na maombezi, nafikiri unataka maelekezo hata namna ya kufika kanisani, kama unapatikana ndani ya jiji la Mwanza, kama uko nje ya jiji la Mwanza, unaweza ukaitumia pia hiyo namba kwa ajili ya angalau kuzungumza mambo mawili na baba yetu hapa. Hiyo namba pia ipo WhatsApp baba?
Hapana.
Ya WhatsApp?
Ya WhatsApp ni 0754
Mm.
588 198.
Mm.
Nikitaja kwa mbili mbili, unajua wasikilizaji wa ile mbili mbili.
Yeah. Yeah.
Ni 0754 588 198.
Yeah. Mm.
Hebu kuitaja mbili mbili unatajaje?
Ah, ile 07.
Inanipa shida. Ni 0754 58 81 98.
Ehe. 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 Okay, sawa.
Yeah.
Mtazamaji anaiona hapo kwenye video.
Na ukitaka kutumia hata Airtel unabadilisha tu inakuwa 0783.
Zingine zote zinafanana.
Zingine ni hizo hizo na zote ziko WhatsApp.
Okay.
Yeah.
Basi sawa. Tumezungumza yaliyo mengi na baba yetu hapa, nabii wa kweli Joseph Petro Rweyemamu. Ingawa tukujua ni mzaliwa wapi awali.
Mimi nimezaliwa kwa Waibrania ya kule Bukoba.
Kwa Waibrania. Aha, Bukoba, mkoa wa Kagera.
Bukoba naweza nikataja kwa ufasaha kwamba nimezaliwa unajua mimi najua kujiintroduce. Nimezaliwa kitongoji kinaitwa Buanga.
Ehe.
Nimezaliwa kijiji kinaitwa Katoju, kata inaitwa Bujugo, tarafa Katerero, wilaya Bukoba vijijini, mkoa wa Kagera.
Mhm. Mhm. Taifa la Tanzania.
Tanzania.
Safi sana, hongera sana.
Asante sana.
Okay. Sawa. Imekuwa njema sana, tumefanya mazungumzo yasiyopungua dakika 30. Naamini wewe ambao unatazama mahojiano haya yamekuwa recorded mwaka 2024 mwanzoni kabisa mwa mwezi Machi. Tunaamini haya ambayo tumeyazungumza yanaweza kukusaidia kuvuka sehemu moja ama sehemu nyingine. Inawezekana Mungu anasema na wewe juu ya kumtumikia, lakini inawezekana hujajua namna gani Mungu anasema na wewe. Kupitia ushuhuda mzuri kabisa wa mzee wetu hapa, ameshare maneno mazuri sana ambayo yanaweza yakamsaidia hata rafiki yako kama wewe hayataweza kukusaidia. Basi imekupendeza mahojiano haya, ni vizuri ukawasambazia na wengine ambao wapo kwenye familia yako ya simu ama mitandaoni huko. Share nao ujumbe mzuri kabisa, wakuje hapa Promover TV na wao waweze kubarikiwa. Asante sana kwa muda wako wote, ni kusitu endelea kuifuatilia Promover TV, na kama bado hujawa mfuasi wetu basi kuna maelezo hapo chini unaweza ukahusika nayo angalau kuwezesha injili isonge mbele zaidi. Mimi ni Pasco Kadushi na ambaye amesimamia video pamoja na sauti ni Joshua pamoja na Rebecca Mbuya. Uwe na wakati mwema.
Amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.